Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya MubasharaOnlineTV. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, lakini pia usisahau ya kwamba upo na mie mtangazaji wako Miss Kidzei, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Mwijaku BC wa Easter. Kwa nini BC wa Easter? BC wa Easter leo amekuja na nini? BC wa Easter bwana leo amekuja na mambo ambayo wewe kama wewe pia yatakufanya umuone BC wa Easter bwana ni mtu wa ajabu kidogo. Maana BC wa Easter kuna baadhi ya vitu anavifanya lakini unaona kabisa hapa ana lose. Ni kwa nini BC wa Easter leo tumesema kwamba utaona kama wewe utaona BC wa Easter ana lose. Japokuwa kuna watu wengine ndio wanamsupport ya kwamba BC wa Easter anaongeaga vitu vya kweli, mara BC wa Easter anafanya hivi, lakini mimi kama mimi ama wewe kama wewe ukisikiliza ama nikikwambia kuhusiana na hii update utaona ya kwamba BC bwana kuna baadhi ya vitu vingine ana lose. BC wa Easter tunajua yeye na Diamond hawapatani. BC wa Easter hampendi Diamond. Kiufupi ni kwamba yeye ni timu Konde Gang. Lakini pia licha ya kwamba ni timu Konde Gang, lakini kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvikubali tu. Umkubali mtu, unamkubali, lakini kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvikubali. Tumeona leo bwana BC wa Easter amekuja na vitu vingine sana katika Instagram yake. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana ya kwamba Diamond hana uwezo wa kununua gari mara hivi. Lakini pia ngoja nikusomee baadhi ya kitu ambacho yeye kama BC wa Easter ameona kwake yeye ni kweli. Ameandika ya kwamba watu wameenda kulia kwa mtoto wa Bakhresa wakauziwa gari ya yenye gharama ya dola 50,000. Wameipeleka gereji kuiupdate na kuibadili namba kuiupdate na kuibadili namba. Msitupigie kelele watu wa second hand. Usitupigie kelele watu wa second hand nyie. Yaani hayo ni maneno ambayo ameandika BC wa Easter akiwa anamaanisha ya kwamba Diamond hana uwezo wa kununua gari na mwisho wa siku akajikuta ameenda kwa mtoto wa Bakhresa na kuweza kuuziwa gari yenye kiasi ya dola ya milioni 50. Wewe kama wewe una comment vipi kuhusiana na maneno ama na vitu ambavyo ameweza kuandika BC wa Easter ya kwamba Diamond hana uwezo wa kununua gari, mwisho wa siku amekwenda kwa mtoto wa Bakhresa na kuweza kuuziwa gari lenye gharama ya dola 50. BC wa Easter kuna baadhi ya vitu bwana anafanya, lakini kusema ukweli wewe kama wewe pia utaona it is not impossible. Kweli Diamond hawezi, kweli Diamond anaweza kwenda kwa mtoto wa Bakhresa na kuweza kununua gari yenye gharama ya dola 50,000? Ni ya kweli hayo? Mimi na wewe hatujui, lakini wewe kama mtazamaji wangu unatakiwa udondoshe comment yako. Ni kweli Diamond ana kutokana na kazi yake, kutokana na muziki wake, ni kweli anakosa hela ya kununua gari mpaka aende kwa mtoto wa Bakhresa na kuomba msaada kwamba auziwe gari yenye gharama ya shilingi dola 50,000? Wewe kama wewe unatakiwa udondoshe comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii ya MubasharaOnlineTV. Lakini pia ukumbuke ya kwamba BC wa Easter na Diamond amekuwa akimchukia sana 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 sana. Lete basi niendelee. So fans, dondosha comment yako hapo kutokana na maneno ambayo BC anaweza kumwambia Diamond ama Mwijaku ameweza kumwambia Diamond ya kwamba Diamond hana pesa, Diamond ameenda kununua gari kwa mtoto wa Bakhresa mara hivi. Hivyo basi wewe kama wewe unatakiwa udondoshe comment yako hapo. Ni kweli kwa nini BC anazidi sana kumsakama Diamond? Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yako. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya MubasharaOnlineTV. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, lakini pia usisahau ya kwamba upo na mie mtangazaji wako Miss Kidzei, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Mwijaku BC wa Easter. Kwa nini BC wa Easter? BC wa Easter leo amekuja na nini? BC wa Easter bwana leo Amekuja na mambo ambayo wewe kama wewe pia yatakufanya umuone BC wa Easter bwana ni mtu wa ajabu kidogo. Maana BC wa Easter kuna baadhi ya vitu anavifanya lakini unaona kabisa hapa ana lose. Ni kwa nini BC wa Easter leo tumesema kwa kwamba utaona kama wewe utaona BC wa Easter ana lose. Japokuwa kuna watu wengine ndio wanamsupport ya kwamba BC wa Easter anaongeaga vitu vya kweli, mara BC wa Easter anafanya hivi, lakini mimi kama mimi ama wewe kama wewe ukisikiliza ama nikikwambia kuhusiana na hii update utaona ya kwamba BC bwana kuna baadhi ya vitu vingine ana lose. BC wa Easter tunajua yeye na Diamond hawapatani. BC wa Easter hampendi Diamond. Kiufupi ni kwamba yeye ni timu Konde Gang. Lakini pia licha ya kwamba ni timu Konde Gang, lakini kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvikubali tu. Umkubali mtu unamkubali, lakini kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvikubali. Tumeona leo bwana BC wa Easter amekuja na vitu vingine sana katika Instagram yake. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana ya kwamba Diamond hana uwezo wa kununua gari mara hivi, lakini pia ngoja nikusomee baadhi ya kitu ambacho yeye kama BC wa Easter ameona kwake yeye ni kweli. Ameandika ya kwamba watu wameenda kulia kwa mtoto wa Bakhresa wakauziwa gari ya yenye gharama ya dola 50,000, wameipeleka gereji kuiupdate na kuibadili namba kuiupdate na kuibadili namba. Msitupigie kelele watu wa second hand. Usitupigie kelele watu wa second hand nyie. Yaani hayo ni maneno ambayo ameandika BC wa Easter akiwa anamaanisha ya kwamba Diamond hana uwezo wa kununua gari na mwisho wa siku akajikuta ameenda kwa mtoto wa Bakhresa na kuweza kuuziwa gari yenye kiasi ya dola ya milioni 50. Wewe kama wewe una comment vipi kuhusiana na maneno ama na vitu ambavyo ameweza kuandika BC wa Easter ya kwamba Diamond hana uwezo wa kununua gari, mwisho wa siku amekwenda kwa mtoto wa Bakhresa na kuweza kuuziwa gari lenye gharama ya dola 50. BC wa Easter kuna baadhi ya vitu bwana anafanya, lakini kusema ukweli wewe kama wewe pia utaona it is not impossible. Kweli Diamond hawezi, kweli Diamond anaweza kwenda kwa mtoto wa Bakhresa na kuweza kununua gari yenye gharama ya dola 50,000? Ni ya kweli hayo? Mimi na wewe hatujui, lakini wewe kama mtazamaji wangu unatakiwa udondoshe comment yako. Ni kweli Diamond ana kutokana na kazi yake, kutokana na muziki wake, ni kweli anakosa hela ya kununua gari mpaka aende kwa mtoto wa Bakhresa na kuomba msaada kwamba auziwe gari yenye gharama shilingi dola 50,000? Wewe kama unatakiwa udondoshe comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Mubashara Online TV. Lakini pia ukumbuke ya kwamba BC wa Easter na Diamond amekuwa akimchukia sana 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 sana. Leta basi niendelee. So fans, dondosha comment yako hapo kutokana na maneno ambayo BC anaweza kumwambia Diamond ama Mwijaku ameweza kumwambia Diamond ya kwamba Diamond hana pesa, Diamond ameenda kununua gari kwa mtoto wa Bakhresa mara hivi. Hivyo basi wewe kama wewe unatakiwa udondoshe comment yako hapo. Ni kweli kwa nini BC anazidi sana kumsakama Diamond? Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yako.